Nani wa kwanza kwenye mpira ule? Libasege anachekecha, Libasse weka ndani, mtafuta Dumbia, kiko wapi? Ibrahim Dumbia, striker azungumzi, striker haongei sana maneno, pepe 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 ni kufunga bao tu. Ibrahim Dumbia ana Osimhen wa Mali, Osimhen mwingine huyu, tazama alivyopiga kichwa. Wow, Dumbia anasema wivu mtaokuwa ninyi, lakini yeye ni burudani tu. Dumbia kichwa maridadi kabisa katika eneo ambalo halikuwa rahisi kwake, ni bao lake la kwanza. Henry David anajaribu kucheza tena Kasal. Tegis Matthew ana sanaa kubwa ya kufunga. Matthew Tegis hatimaye anamchapa, anachapika Mahamadu Tanja Jibril Kasali. 1-1, 1-1. Kasali anashangaa, anashusha pumzi. Wakati huo Matthew Tegis amefanya balaa kubwa na Pamba Jiji ya Mwanza, Tanzania. Shehani Ibrahim aliachia bakora kali mno mbele ya Jibril Kasali, akaupangua mpira ule ukamkuta kwenye nafasi Matthew Tegis. Alichokifanya ni kumchinja tu Mamadu Tanja Jibril Kasali. Yusuf anabonyeza pasi, imeshavuka ile nafasi nzuri ile. Eli ni Mpanzu, walete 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 kati. Unaionaje hiyo? Vipi hiyo? Mpanzu anaruka saba soti kama kawaida yake. Wa Steve Barker, huu ni Captain Philip Elie Mpanzu super sub, pasi moja maridadi mno, pasi tamu sana ile. Tazama, ikapenya penye kwenye nafasi. David Kameta Duchu, cross tam ice cream, Elie Mpanzu clinical finish. Wow.